Jina langu Annette Mugenge, niko mama watoto tatu. Nilipata shida ubakaji na niko na miaka 14 mwane 1998. Mwele wakati nikasumbuka, wazazi yangu wakaenda niacha kwa kufamilia ule mbwana, lakini hakukuwa ananipenda. Nikateseka sana. Babangu akaamua kunikamata kusudi anirudishe tena kwa masomo. Nikarudia nikaanza soma, lakini sikuweza sababu nilikuwa deja niko na charge ya mtoto. Ilibidi nimkulishe mi peke, nimgaramie mi peke, sababu wazazi wangu walisema sisi tutakulipia tu masomo, lakini gharama ya mtoto wako utajiamua we mwenyewe. Nikaamua kuolewa, nikaolewa, nikazaa watoto wawili wengine. Baadaye mume wangu akafariki baada ya miaka 5 akakufa. Nikaanza maisha mateso, sikupata diplome, nikahangaika sana, sikukuwa na kazi, nikasumbuka kabisa, lakini Mungu akanisaidia, nikasikia wako wanaandika wamama formation ya coupe couture kwa Un Jour Nouveau, nikaamua kukuya nijifunze kushona. Wakati nilifika, kwa bahati mzuri nikakutana Un Jour Nouveau ilikuwa natumika en partenariat na Vlisco na balikuwa wanaselektione wanamke watenda kuapprendre coupe couture. Nikakuwa sélectionnée parmi bale wa mama, nami nikaenda formation ya coupe couture, nikafanya miaka 2, na leo baada ya kupata ile brevet nikaanza tumika hapa kwa atelier ya production na kuforme ba mama. Kisha ile kazi inanisaidia kuchunga watoto, kubakulisha, kubasomesha, voire même kuuza hata vitu kidogo ya mnyumba ambao sikukuwa na uwezo wa kujiuzia kitanda, kiti. Lakini leo kupitia kazi yenye niko nafanya hapa ya production, tunaposhona tunapataka pourcentage, na ile pourcentage inanisoutenir kwa ajili ya watoto wangu. Na tena sikubénéficier tu formation ya coupe couture, nilipata pia counseling ambayo ilinisaidia kwa ajili ya trauma. Mungu akanisaidia na maombi yenye mimi nafataka hapa usiku na mchana na maprogramu mbalimbali, nakuwa capable kukamata watoto wangu en charge, nakuwa capable kujua kama niko na responsabilité sa vile mama. Na leo watoto wangu wanasoma, wa kwanza anaingia mu 5e secondaire na watatu anaingia mu 2e secondaire. Nashukuru Mungu sana kwa ajili ya hiyo organisation ambayo ilikuya juu haiko tu coupe couture wala counseling, lakini bénéficier pia niko nekala munyumba ambao Un Jour Nouveau inaloge banawake. Niko ku nyumba ya wanawake ya Un Jour Nouveau, silipe tena garantie ya nyumba, nimepata adresse malgré sikukuwa na adresse, na pale niko wako na batoto wangu. Nashukuru Mungu kwa ajili ya hiyo organisation, sababu nilikuwaka sijue, sikukuwa na espoir kama mi naweza kurefaire maisha yangu mi peke mwa ile âge ya kidogo na batoto na ile charge yapata pale, lakini leo nimejijua kupitia kazi ya mikono yenye niko natumika, kupitia maombi yenye tuko tunapata hapa na accompagnement psychologique inatupatia nguvu ya kusonga mbele na kukamata maresponsabilité yetu kama vile wa mama. Nashukuru sana kwa kazi ya Un Jour Nouveau. Mungu awabariki sana. Hii organisation iendelee mbele, ifike hata mu fin fond ya village kwenye wanabuke wengine wenye wanateseka, kusudi nao wapate hii bénéfice sa vile na mimi nilipata. Mungu awabariki sana, nashukuru.